Qissata Julaibib radiyallahu ta'ala anhu. Julaibib radiyallahu ta'ala anhu ni mtu ambaye ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakumpatia sura mzuri, wala hakumpatia mali wala cheo, hakuwa na chochote cha kupendwa kwenye hii dunia, lakini alikuwa ana mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Julaibib radiyallahu ta'ala anhu, kwa kuwa hakupewa sura wala hakupewa mali wala hakupewa cheo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kumuozesha Julaibib kama vile wengine waozeshwa, na Julaibib naye pia aozeshwe radiyallahu ta'ala anhum. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu akielezea, Mtume sallallahu alayhi wasallam khataba li Julaibib, alimposea Julaibib radiyallahu ta'ala anhu mwanamke wa Kiansar, akamuita baba yake akamwambia, fi riwaya, zawijni ibnatak, niozeshe binti yako. Akafahamu kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio yataka kumoa, akasema wa nu'matu ain, wa nu'matu ain, ni neema iliyoje na ukarimu ulioje, tutakukirimu ya Rasulullah. Akamwambia la uriduha li nafsi, simtaki mimi, uriduha li Julaibib, mimi namtakia Julaibib. Ibadallah, ni mtu ambaye madfu'un bil abwab, popote hakubaliwi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamposea, akamwambia hatta astamira ummaha. Alipoambiwa ni Julaibib ndio nataka mumuozeshe, akamwambia basi ya Rasulullah, ngoja nikamwambie na mama yake tumsikize pia naye, mama naye atasemaje. Akaja baba yule wa Kiansar kumwelezea habari ile ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemposa binti yetu. Mama kusikia habari ile akasema wa nu'matu ain, neema, tutamkirimu Mtume ikiwa yamtaka binti yetu. Akamwambia la yuriduha li nafsihi, hamtaki kwa nafsi yake, inma yuriduha li Julaibib, yamtakia huyu Julaibib ambaye twamjua sote. Mama kusikia habari ile ya kumshtua akasema ini ini ini, la Allah, la Allah, ma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa Julaibiban. Ini atosha, hatumuozeshi, la wallah, simuozeshi mwanangu Julaibib. Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuona yoyote isipokuwa Julaibib. Julaibib huyu hana sura wala mali wala cheo. La Allah, simuozeshi mwanangu. Binti yuko kwenye khijri yake akasikia maneno yale. Baba akataka kurudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia habari kwamba mama amekataa. Binti akatoa sauti yake kuambia, aturidan au atarudduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amra, atarudduna ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam amra. Baba na mama, hivi mwarudisha amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hivi Mtume ndio amesema nyinyi mwataka kumrudisha? Baba na mama wakajua ni kweli, vipi turudishe amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa kuwa ni waumini, pale pale wakarudi nyuma, wakamwambia binti yao, sadaqti, umesema kweli, hatufai kumrudisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kana qad radi faqad radina, ikiwa Mtume asharidhika na sisi tusharidhika. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mahaba, ikiwa Mtume ameridhika na sisi tumeridhika. Hawa wa kweli waliompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia binti huyu ambaye ni binti mzuri, Bali mamake asema hivi, tumwozeshe Julaibib, tumemkataa fulani na fulani na fulani, watu wa maana, leo tumwozeshe Julaibib. Lakini binti hakuangalia mengine isipokuwa ni nani aliyekuja kuleta posa, ni nani aliyeleta amri hii? Ni Rasulullah, kipenzi chetu. Vipi turudishe amri ya kipenzi chetu? Angalieni mahaba ya kweli. Baba akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumweleza habari ile ya ridhaa, akamwambia ya Rasulullah, in kunta qad radit faqad radina, ikiwa umeridhika na sisi tumeridhika ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad radit, mimi nimemridhia Julaibib amuoe binti yenu. Fazawajahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwozesha Julaibib. Thumma fuzzi'a ahlu al-Madina, mara ghafla muda si mrefu ikatangazwa vita ghazwa. Fakharaja Julaibib, Julaibib akatoka radiyallahu ta'ala anhu, kipenzi chake ametangaza vita, ni bwana harusi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mstari wa mbele kwanza kudifaiwa. Hakusema mimi nimeoa leo, nimeoa jana, sitaweza ya Rasulullah, naomba uniache kidogo. Metangazwa na yeye akatoka, hakutaka kujua cha harusi radiyallahu ta'ala anhu. Angalieni watu waliojali na waliojua maana ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamtanguliza sallallahu alayhi wasallam kwa mali zao na kwa nafsi zao na kwa kila kitu chao, radiyallahu ta'ala anhum. Julaibib akatoka akaenda vitani, vita vikapigwana mpaka vilipoisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwauliza, hal min ahadin tafqidun, hal tafqiduna min ahad, kuna yoyote ambaye hamumuoni katika tuliokuja nao? Qalu fulanan wa fulanan wa fulanan, watu wakawataja fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Nani mwingine hamumuoni? Fulani na fulani na fulani. Paka wakaulizwa nani mwingine hamumuoni? Wakasema hakuna, wote tushakamilisha. La ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walakinni afqidu Julaibiban, lakini mimi simuoni Julaibib, hakuwa chochote mbele ya watu, amesahaulika, si chochote, hana cheo, lakini ana manzila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walakinni afqidu Julaibiban, mimi simuoni Julaibib. Watu wote wasema hakuna aliyebaki, lakini kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mimi simuoni Julaibib. Wakamtafuta Julaibib radiyallahu ta'ala anhu, fawajaduhu fi jambi sab'atin qad qatalahum thumma qataluhu. Wakampata Julaibib ubavuni mwa watu saba, amewaua kisha na wao wakamuua. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qatala sab'an thumma qataluhu hadha minni wa ana minhu. Julaibib wamemuua, Julaibib ni katika mimi na mimi ni katika yeye, huyu ni katika mimi na mimi ni Julaibib na Julaibib ni mimi, yatokana na mimi na mimi natokana na Julaibib. Mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiumbe huyu aliozeshwa, baada muda ameenda kupambana kumdifai kipenzi chake sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam fawada'ahu ala sa'idayhi, hakuacha Abebwe na yote isipokuwa akambeba kwa mikono yake mitukufu sallallahu alayhi wasallam. Lam yakun lahu sarir illa sa'idai rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hakubebwa na jeneza, hakubebwa na kitanda, isipokuwa mtume akamweka kwenye saidai zake, kwenye mikono yake akambeba mtume sallallahu alayhi wasallam kipenzi chake Julaibib radiyallahu ta'ala anhu, akaenda kamzika. Na yule binti, ibadallah, yule binti aliyeridhia amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume hakumsahau. Mtume akamwombea dua akasema, Allahumma subba alayha alkhayra sabba wala taj'al 'aishaha kaddan kadda. Ya Allah, na huyu binti ambaye alikubali na kuitikia mwito wangu, akakubali kuolewa na Julaibib, ya Allah, mmiminie khairi kisawa sawa, mmiminie khairi zote, na usiyafanye maisha yake kuwa magumu katu. Ibadallah, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, binti yule Anas ibn Malik asema, ma ra'ayna ayman min al-ansar anfaqa minha, hatukuwahi kuonapo mtu ambaye hana mume katika maansar na aliyekuwa ana mali nyingi na riziki nyingi na khairi nyingi kama huyu mwanamke radiyallahu ta'ala anha.